Nijibie hivyo kama ifuatavyo. Announcement ya Cheed pamoja na Killy ilishafanyika, lakini kila record label inakuwa na plani yake, na plan ni kitu ambacho kinajulikana na watu wachache, ambacho kipo, unaweza kusema kipo under carpet. You never know kuna kitu gani ambacho tumekiandaa cha Cheed. You never know kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya Killy. So hizo ni plan ambazo ziko under carpet, lakini leo tuna focus na the father. Yeah.
Naitwa King B kutoka BINGOONLINETZ. Swali ambalo nataka niulize ni kuhusiana na wakati unatangaza mwezi wa utawatangaza wasanii wapya Konde Music Worldwide, ulitumia emoji ambazo emoji moja ilionyesha kuna msanii wa kike. Sasa tunataka kuuliza kwamba msanii wa kike ni ataongezeka pia kwenye Konde Music Worldwide au itakuwaje pia, lakini pia kuna watu pia wanataka kufahamu kuhusiana na mkataba wa wasanii ambao umewasaini, labda ni wa muda gani? Yeah.
Swali zuri sana, shukuru sana bro. Naweza kujibia swala la mkataba. Swala la mkataba ni swala la siri, kwa sababu mkataba ni makubaliano siri. So mkataba ni siri baina ya viongozi Konde Music Worldwide na Cheed pamoja na Killy. So kila mtu hapa ana mkataba. Kwanza lazima itambulike kwamba Cheed na Killy sio bendi. Hao wote ni kila mtu ni solo artist, kila mtu ana mkataba wake na makubaliano yake. Na hata wakati kufanya kutoa kazi, kila mtu atatoa kazi yake kivyake. Na japokuwa tu imekuwa bahati kwa pamoja wameingia kwa pamoja katika hii familia na kufanya familia iwe bora zaidi. Sasa swala la mkataba ni makubaliano ya siri baina ya kampuni na msanii. Lakini swala la msanii wa kike naweza nikasema tujamaliza Konde Music Worldwide, ndio kwanza tunaanza, na inshallah panapo majaliwa, kwa sababu wasanii wa kike Tanzania wako wachache sana. Tunaamini katika wanawake, tunaamini katika usawa. Tunaamini katika usawa. So ikifika siku na wakati tuta introduce the queen. Tumeona hapa tumevaa hizi black, tumependeza black and gold. Imagine kwa mtoto wa kike kavaa gauni la gold tuliko pembeni pale, afu una black kwa mbali, ingekuwaje? So inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Moja la mwisho.
Naitwa Juma Isa kutokea Malezi TV. Ningependa swali langu liende kwa Country kwanza. Country yeye kabla ya kujiunga na Konde Gang alikuwa ni faza kwenye kundi la Serikali Kuu la Mizuka, na kule kuna watu wako ambao umewa inspire kama kina Lunya. Tungependa kujua, je, bado unasimama kwenye Serikali Kuu kama faza au kule nako pia umekimbia? Na swali la mwisho ningependa kujua kama sisi waandishi wa habari kwenye event ya saa 2 tunaishia kwenye red carpet au mpaka ndani?
Hilo nadhani lilikuwa swali lake. Hilo lilikuwa swali. Unajua sasa actually ile ni familia, umeelewa? Ile sio kundi, sio nini, ile ni family ambayo tumekuwa na ule undugu kabisa ambao tuna hustle, tumeishi pamoja. Kwa hiyo unavyoona zile movements mpaka zinaenda ni kwa sababu tuna love na tunapendana. Kwa hiyo ile picture watu wengi pengine wamepicture kama ni kundi au vipi, lakini sisi still tuko hapo, umeelewa? Unapoona mimi, unamuona Lunya, unamuona Conboi, ndipo ambapo tunapata nguvu ya kuweza kufanikiwa zaidi. Unapoona mimi napoenda juu zaidi, unapomuona Lunya, unapomuona Moni, ni wote kwa sababu ndio dream yetu ni moja, wote kufanya kazi. Kwa hiyo utapoona mimi pia utamuona Conboi, utamuona Lunya, utamuona Moni, utamuona everybody. Na later on kwenye show njoo pale utajielewa. Yeah.
Meneja Mchopa, naomba ujibie hilo swali red carpet na mzee wa kukata, mzee wa mkasi.
Kikweli tutatoa access kwa media kuweza kuingia ndani kufanya coverage. Kwa hiyo nafikiri tutawasiliana baada ya press. Isiwe muongo, hatutaweza kutoa access za kufanya coverage kwa media zote, lakini tutakuwa na wawakilishi wa media kadhaa ambao watapata nafasi ya kufanya coverage ndani, lakini wengine watabakia kwenye red carpet.
Ndio utaratibu.
Asante sana.
Na hiyo imetokana na sehemu penye kuwa padogo. So niwaombe tu wale ambao watapata access ya kuingia ndani, ikiwezekana kushare material, inawezekana kabisa. Kabla hujatia logo yako ya MK TV, basi mpe mwenzio wa Bongo 5 naye atie, apandishe atie ya kwake. Kabla hujaweka ya CNN, basi mpe Millard. Na huo utaratibu hautobagua kwamba hii media ni kubwa ni ndogo, kwa sababu sisi tunaishi kwa usawa na tungependa kuendeleza usawa wetu. Lakini pia wale ambao hawatapata nafasi ya kuingia ndani, basi wasijisikie vibaya, wasione kama la sio wametengwa. Hapana, event zipo nyingi, na tarehe 27, tarehe 28 mwezi wa 11 ndio focus yetu kubwa ilipohamia pale Uhuru Stadium.
Tukiwa tunakaribia kumaliza hatua inayofuata sasa hivi, mmewatambua wasanii kutoka Konde Music Worldwide, lakini hakuna msanii bila manager. Na itambulike kwamba kila msanii ana department yake, ana manager yake, na tumeamua tuitambulisha hapa au tuwatambulishe hapa mbele zenu ili inapofika swala la Ibra basi umpigie manager wake Ibra ili kucommunicate, kama kutakuwa na interview, kama kutakuwa na nini, vitu vyote ambavyo vinatakiwa Ibra vifanye, basi direct na mcontact manager yake. Anapohitajika Kili basi mfuate manager wa Kili. Anapohitajika Chidi basi mfuate manager wa Chidi. Manager wa Country Boy mfuate manager wa Country Boy. Na tumefanya hivyo kama tulivyotanguliza kusema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini. Anapofanikiwa mwenzio, anapopata nafasi mwenzio, basi amkumbuke mwenzio ili wote tuweze kwenda sawa. So tunaongeza fursa kwa vijana wenzetu, shilingi 2, shilingi 3 ambayo tutakayoipata kwa mapenzi yenu au kwa matakwa yenu, basi itatusaidia kugawana wote ili mradi kila mtu aweze kushiba na familia yake. So familia inazidi kuongezeka kwa kubwa. So ningependa ku introduce manager moja moja. Hii ni nzuri sana kwa nyinyi waandishi wa habari, lakini pia hata promoters, lakini hata watu wote ambao wanajua kabisa kwamba swala la Ibra basi siwezi kumpigia manager Jembe au siwezi kumpigia Beauty kwenye swala la Kidi. Mtu anajua kabisa kwamba akimpigia Beauty basi direct anataka kuzungumza biashara au chochote kinachomhusu Harmonize. Ukimpigia Mchopa, at least Mchopa ni overall manager ambaye anaweza kudeal na managers wote na wasanii wote. Mzigo huu anaweza kuhandle, lakini unapompigia Jembe kama una business basi iwe business ambayo inamhusu Harmonize. Unapompigia Beauty kama una business basi iwe inamuhusu Harmonize direct. So kwa haraka haraka ningependa kuanza kuintroduce, tungependa kuanza na kuintroduce manager wa Ibra ambaye ndo kijana mwenzangu wa kwanza kuanza kushirikiana naye kufanya naye kazi. So Jose wa Mipango. Jose wa Mipango, naomba uje hapa karibu. Huyu hapa anaitwa Jose, ndo anahusika na vitu vyote ambavyo vinamhusu Ibra. So kama utakuwa na lolote la kuuliza, kama utakuwa na interviews, chochote ambacho unataka kumcontract ambacho kinamhusu Ibra, basi hakikisha unamcontract Jose wa Mipango. Tunaamini katika sisi vijana kwa wenyewe. Mimi na spirit yangu naamini kwamba kitu anachokiweza kufanya Chris Brown hata mimi naweza kukifanya in one day, nikiwa najifunza na nikiwa navumilia na nikiwa nakubali mapungufu yangu naweza kufanya. So na mimi chochote ambacho anachokifanya manager yoyote, mimi naamini Jose anaweza kufanya, na mwenyewe Jose anaamini hivyo, lakini hata msanii wake Ibra anaamini hivyo. So Jose, jitambulishe tu kwa ufupi, majina kamili na kama lolote la kuambia waandishi wa habari kabla hatuja move. Karibu Jose.
Habari ya mchana, kwa majina naitwa Joseph Leonard maarufu kama Joseph Mipango katika mtandao. Kwanza napenda kushukuru management yangu Konde Music Worldwide, pia kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya leo ya kipekee. Yeye ndiye amewezesha leo tukawepo mahali hapa, bila yeye tusingeweza kuwepo mahali hapa. Lakini pia kushukuru vyombo vya habari, media zote kwa ajili ya support yenu. Naamini kabisa bila ninyi hakuna Konde Gang. Lakini pia kuwashukuru kwa ajili ya kufikisha kinachostahili kutoka kwetu kwa mashabiki zetu. Hiyo yote ni upendo wenu kwetu. Lakini nashukuru pia mashabiki zetu wote wanaoipenda Konde Gang, lakini wanaompenda Ibra. Naamini nyinyi pia mmefanya Ibra akawepo hapa. Bila kusahau mimi ndio official manager wa Ibra. Kwa hiyo naomba muendelee kutusapoti kwa namna moja ambao mnazidi kutuonyesha, ambao mmempokea Ibra mpaka leo mmemfanya akawepo hapa. Naamini ya kwamba ni upendo mkubwa sana kwetu. Tunashukuru sana, endeleeni kutusapoti. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwapenda na kuwathamini pia. Asante.
Huyu ni mtu ambaye anahusika direct na Ibra, anaitwa Jose. So chochote ambacho kinamhusu Ibra basi kisha na contact. Lakini pia bila kupoteza muda ningependa kumintroduce manager wa Chidi ambaye ndo atakuwa anahusika na chochote ambacho kinamhusu Chidi. Ni anaitwa Jackie. Jackie, karibu sana.
Habari zenu.
Jackie, ni manager wa Chidi, lakini kikubwa namshukuru Mungu na nashukuru kwa sapoti yenu, lakini pia naushukuru uongozi wote wa Konde Gang na naombeni sapoti yenu mimi na msanii wangu and of course na wasanii wote wa Konde Gang. Asante.
Habari, chochote ambacho kinamhusu Chidi basi usipite njia ya kuzunguka kumtafuta Jembe au kumtafuta Beauty au Mchopa. Hakikisha una contact direct, na pale kwenye Instagram au Facebook au Twitter za wasanii kutakuwa na namba ambazo ziko pale, so ukipiga moja kwa moja unakutana na management au manager husika, atakuhudumia au atakupa ushirikiano ipasavyo. So for sasa hivi ningependa kumtambulisha meneja ambaye atahusika kumsimamia Kidi. Ni kijana mwenzangu pia, lakini pia na historia kidogo. Unajua kwenye maisha hutaki kukata tamaa. Huyu anaitwa Amigo, ni mtu ambaye mimi wakati naanza mziki wangu alikuwa akinisupport as fan, shabiki. Amigo, naomba usogee mbele kidogo. Amekuwa akinisupport kama shabiki, amekuwa akinisupport yani hatua kwa hatua. Pale ninapokosea amekuwa akinipa advice kwamba bana kuna hichi na hichi hakijakaa sawa. Umeona, so the more unavyokuwa close na mtu unazidi kutambua IQ yake, utashi wake uko vipi, anauelewa gani, lengo lake ni nini. So mimi pamoja na timu nzima tukagundua ni mtu ambaye ana utashi mkubwa, lakini pia elimu iko pale na ana smart na ana PR ndani yake. So tukaona kabisa kwamba sisi ni vijana na sisi wenyewe ndio tunaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. So ni mtu ambaye ukimkabidhi msanii amsimamie, anaweza kumsimamia. So akaanza kutengeneza chemistry na msanii na kiukweli wanaenda vizuri sana, project zinaenda vizuri na punde si punde zitaanza kutoka project za Kidi. Chochote ambacho kinamhusu Kidi basi hakikisha una contract Amigo, na kama nilivyotanguliza kusema katika bio za wasanii zitakuwa zina namba direct pamoja na email. Chochote kile ambacho unahisi kwamba unataka kuzungumza au kinamhusu Kidi basi hakikisha una contract Amigo. Lakini Amigo atakuwa peke yake, atakuwa na assistant managers wao. Kila msanii atakuwa na assistant manager ambao wapo hapa, nadhani kwa muda mwingine mtapata nafasi ya kuwasikia na kuzungumza nao na kucommunicate nao. Labda wangetokeza hata hapa mbele muwaone assistant manager wa Kidi na pamoja na assistant manager wa Chidi. Muone tu kwa sura assistant managers. Au mwenye suti nyeusi anaitwa Dodo, huyu anaitwa Jengo. Hii ni familia yangu, sisi ni familia, na tutahakikisha kwa pamoja tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe kama vijana kusongesha gurudumu letu. Asante sana mameneja, naomba mkakae pamoja na. Lakini wa mwisho ni maneja ambaye atahusika katika kusimamia au kurahisisha vitu vyote vinavyomhusu Country Boy, meneja ambaye anaweza kumcontract. Kwa leo naweza kusema ni ndo mwenye shughuli rasmi kwa sababu the first night na yeye ndo amekuwa behind kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa ajili ya launching ya EP ya msanii wake. So Almasi Mzambele, karibu sana, naomba jitambulishe kwa ufupi.
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Almasi Mzambele, ndio official manager wa Country Boy. Nafikiri Country Boy sio mgeni kwenu, anafahamika. Mimi pia nafikiri sio mgeni pia kwenu. Kwa sasa nafanya kazi na Country Boy, kwa hiyo kwa lolote tunaweza tukachekiana. Na niseme tu kwamba kama mlikuwa mkimsupport Country Boy zamani, sasa hivi inabidi tuongeze kasi. Yaani hivi tulivyokuwa tunafanya mwanzo, sasa hizi iwe tunakuja kwa spidi mpya, hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuruni sana na tutakuwa pamoja kuanzia sasa. Asanteni sana.
Na barabara kabisa mpaka kufikia hapo tuko tumekamilisha itakuwa tumekamilisha utambulisho, tumefikia tamati utambulisho wa mameneja pamoja na wasanii, lakini pia niwasisitize tu watu wote ambao mko hapa, waandishi wa habari, tukutane baadaye katika The Faza Night pale Konde Gang HQ, na kama ilivyo ada basi linalohusu ni mimi basi liwe ni la Jembe Mchopo pamoja na Beauty na Umusu Country Boy Almas Mzambele, Linalomhusu Ibra liwe la Jose au Mipango, linalomhusu Kili liwe la Amigo, linalomhusu Chidi liwe la Jack. Kwa pamoja tuweze kusonga mbele. Na mpaka kufikia hapo niseme kwamba tumefikia tamati, lakini niwasisitize mimi pamoja na timu yangu tutakuwa pale Kinondoni Bihafla katika Rimba ambaye ni mgombea kupitia.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.